Yes, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya star wa Bongo Movie, namzungumzia Shamsa Ford, na leo yupo kwa ajili ya uzinduzi wa filamu mpya. By the way, ni filamu ambayo ipo kwa muda mrefu. Mambo Shamsa?
Salama.
Uko poa? Muonekano wa Shamsa Ford ni jinsi ambavyo anaonekana mara kwa mara, ni vile ambavyo pia baada ya kubadilisha maisha yake, kwa sababu mara nyingi nakuona unajitanda sana, sio mwezi mtukufu, lakini pia hata kipindi cha nyuma nakuona mara nyingi sana unajitanda. Tuambie kuhusiana na muonekano ambao uko nao sasa hivi, mara nyingi ambao tunakuona hata kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi unajitanda sana.
Mimi ni kwa sababu ya biashara ninayoifanya. Sasa mimi nauza madira. Kwa najikuta muda mwingi sana navaa madira ambayo nauza. Sababu nikivaa pia inakuwa ni situmii nguvu sana katika kuyatangaza. Mtu akiona nimevaa pia analihitaji. Kwa najikuta nazoea zoea yani. Yeah.
So ni kwamba Shamsa ameamua abadilike, aonekane mwanamke fulani smart na mwanamke mwenye heshima zake mjini.
Mavazi ya yako. So mimi ni stabiliki, yani kote kote navaa mavazi ya kawaida nitavaa, stara navaa hivyo. Yeah.
Wakati tunaanza press muda sio mrefu, yalizungumza juu ya mahusiano yako kwamba sasa hivi haupo kwenye mahusiano. Yale ambayo amezungumza kaka yako hapo kwenye press Jimmy kwamba haupo kwenye mahusiano, na kama kuna mtu ambaye pia anahitaji ndoa kutoka kwako, aliyozungumza ni ya kweli?
Babangu bwana. Of course mimi hata mwenyewe sielewi, sijui niko kwenye mahusiano usimo, mimi sielewi.
Yaani uelewe kivipi? Hem tufafanulie zaidi.
Yaani sielewi, yaani nina mtu lakini sielewi kama tuko kwenye mahusiano. Yeah.
Kwani yeye anasemaje yani?
Yaani yeye anachosema tuna enjoy.
Kwa hiyo mahusiano yako wewe haya,
Tuna future yote, hatujai kuongelea ndoa, hatujai kuongelea chochote. Yaani naona tu tunaishi. Yeah.
unahisi kwako hii ni sahihi?
Ni sawa kwa sababu huwezi kulazimisha. Unajua wanawake wengi wanaangukia sehemu pabaya kutokana na stress. Mtu unakuta mahusiano yake ya kwanza yamevunjika. Kwa bado anaenda anakimbilia haraka mahusiano mengine bila kujipa muda. Kwa mimi ni mwanamke ambaye najipa muda kwanza, sikimbilii ndoa. Of course kama mwanamke nahitaji kuwa na stara, kuolewa kama mwanamke wa Kitanzania, wa Kiafrika. But sitaki kurush huko kwamba ndo bila ndoa siishi. Naamini kwenye kujitafutia pesa, kwenye kujipanga maisha yangu yakanyoka. Kama Mungu kanijalia ndoa itakuja tu, mimi siitafuti, itanitafuta. Yeah, kwa sasa hivi nikasema niishi mwenyewe, nitakuwa muongo. Mimi mwanamke nakula mavitamin, maprotein. So kama binadamu lazima nitakuwa tu na mtu. Kwa nina mtu ambaye tunaelewana, tunapendana, tunaheshimiana. Yeah.
Lakini sometimes wewe unatamani kuingia kwenye ndoa kama ulivyokuwa mara ya kwanza kipindi kile, si ndio?
Sijapata bado sababu za kutamani kuingia kwenye ndoa. Sijapata kwa kweli. Yaani sijapata. Labda huko mbeleni sijui, lakini nafurahi tu hivi ninavyoishi. Yeah.
Najua mara nyingi huwa mnakaa mnashauriana na baadhi ya mastaa wenzako kwenye Bongo Movie, watu kama wakina Shilole, wakina Irene Uwoya na vitu kama hivyo. By the way, tumeona pia dada yetu Shilole hivi karibuni kafunga ndoa na ndoa yake ilikuwa ni ya kimya kimya. Kati ya watu ambao pia wako close na yeye pamoja na wewe, mara nyingi huwa tunakuona anakualika kwenye party zake na nini. Pengine labda alikushirikisha wakati anafunga ndoa hii ya kimya kimya, lakini pia picha tumeziona lakini hujaonekana. Hii ndoa wewe unaiangaliaje? Ndoa yaani pasipo hata kualika rafiki zake wa karibu, watu kama wewe.
Mimi mwenyewe kiukweli niliona kwenye mtandao na nikamtumia, nikamwambia shi vipi? Akaambia ndio hivyo ndugu yangu nimeolewa na hivyo. Nikamwambia anyway, as long as uko happy then it's fine. Sababu Shilole ni mtu mzima, anajitambua. Kwa mpaka amefikia stage tena kuolewa mara pili, na maana amemjua mwanaume na uzuri kwa ni mwanaume ambaye walikuwaga pamoja enzi hizo. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye wanajuana vizuri, anajua mapungufu yake, kaona mapungufu naweza nikayabeba. Basi ya nini uendelee kuzini? Kwa mimi I'm happy for her, kaolewa tena. Namwombea heri na inshallah watadumu.
Huoni kwamba amekurupuka? Kwa sababu last time tunakumbuka ndoa yake iliingia mtafaruku kidogo, aligombana na mume wake wa zamani ambaye pia ni Uchebe, na wewe uliolewa na haujaolewa mpaka leo. Huoni kwamba amechukulia maamuzi ya haraka sana?
Kila mtu ana malengo yake na binadamu sisi ni tofauti. Kuna wanawake wengine ambao hawezi kuishi bila ndoa. Yaani wanapenda ndoa, wanapenda hivyo. Hasa mimi kikweli kabla sijaolewa nilikuwa napenda ndoa. Nilipokuja kuolewa, nilipokuja kuyaona basi nilipotoka nimeona Naweza kuishi bila ndoa. Hakuna kitu ambacho ni kipya au kigeni. Of course kama mwanamke ambaye sisi ma single mothers, nguvu ya wawili ni ya wawili tofauti na mmoja. Kuna muda unatamani uwe na mwenzio katua 200 umetoa 100 hivyo. Lakini ukishajiweka kwamba vyote naweza kufanya mwenyewe, unaona acha nijipe muda mpaka atapotokea mtu sahihi. Si kwamba stress hizi za upweke ndio nikimbilie haraka, nitakutana na bomu zaidi ya mara ya kwanza. Kwa nimejipa muda. Kwa wanawake ni tofauti. Yeye wengine wanakimbilia haraka kwenye mahusiano, wanakimbia kwenye ndoa, wengine kama sisi tunajipa muda kwanza. Hata baada ya miaka 10, hata nikiolewa sina meno, nimezeeka. Fresh tu.